Hiyo furaha imetoka wapi Mwasiti?
Yaani we acha tu. Nimekutana na Lugodisha ameshajipata.
Amejipata kivipi?
Tayari ni mtu mwenye nguvu zake na anazitumia vizuri.
Wewe umejuaje?
Amenisaidia. Kuna kijana alikuwa anataka kunibaka, akatokea kama upepo. Yaani kafanya akabadilika kuwa mbwa. Yule kijana mavi akaanza kumtoka tu. Mbio zake sasa kama anaenda kukata roho. Acha kabisa. Kasema muda ukifika atakuja kijijini kunioa.
Hapo sasa umeanza kutuongopea.
Kumbe ulitakwa kubakwa mkasaidiwa na mbwa mwitu.
Sawa. Amubao kuna nini jamani watoto? Umechukua chini. Umebao. Wewe lakini hivi. Naanza hivi. Ona sasa. Hapo. Wewe tunacheza enzi zile za utoto hapa. Kuja hivi. Kuja hivi. Eh? Kuja hivi. Kuja hivi. Kuja hivi. Kuja hivi. Ah, Lilian sio hivyo. Njoo uanze upya. Hamna yetu mtoto tumsamehe. Haya Lilian. Haya endelea.
Amani iwe kwenu.
Iwe kwako pia.
Mwasiti alitakwa kubakwa, ghafla Lugodisha akatokea na kumsaidia. Inavyoonyesha Lugodisha tayari kashajipata.
Hicho ndicho nilichokutuma. Pili, unaweza kwenda. Hivi wewe akili yako inafanya kazi kweli?
Samahani bibi, nilifika kwa Mwamini sikuweza kumkuta.
Unasikia? Sasa ondoka. Ukikanyaga hapa uje na jibu ndio kusoma. Nenda. Rama. Peleka mboga hii ndani. Simwagi. Aweke vizuri eh. Haya Lilian. Njoo, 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 njoo. Haya ruka sasa. Tuendelee. Eh. Wapi? Rukia hapo. Kanyage hicho chumba hiki. Upigeni basi makofi. Haya, nawe Rahma. Nawe Rahma jaribu. Ehe. Hapo. Ehe.
Haya, na Miriam na wewe unarusha hapa. Haya, rusha. Ehe, ehe. Ehe. Haya, kanyaga hapo mguu mmoja, hapo kanyaga mguu mmoja eh. Ehe, haya mguu mmoja.
Mwasiti, pole.
Pole. Pole ya nini?
Nasikia ulitaka kubakwa ukasaidiwa na Rugodisha.
Hichi kijiji kwa umbea. Ehe, wewe au umeajuaje?
Nilikuwa kwa bibi yake Rahima. Mapesa akaja. Alikuwa anakuja kumwambia bibi yake Rahima kwamba ulitaka kubakwa. Rugodisha akatokea akakusaidia.
Unalo. Naomba pesa, naomba pesa nisaidie. Na bado mbwa wewe usijitambua. Mungu wangu, nikoma leo.
Wewe Mapesa, kulikoni?
Nimekutana na kibwengo hapo kati, amenipiga.
Pole sana, pole sana. Kijiji kina mambo hiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ehe, safari ya wapi? Au na wewe umekutana na vibwengo? Maana mwenzio kapita mbio hapa. Hiki kijiji kina laana hiki.
Hapana, hakuna cha vibwengo wala cha nini. Ilikuwa mimi nafundisha adabu, maana amezidi umbea huyu.
Lugodisha tayari ameshajipata. Ameanza sasa kuzitumia nguvu zake. Amenisaidia kule polini. Kuna kijana alikuwa anataka kunibaka.
Basi jambo la heri, tusubiri matokeo, eh?
Haya.
Kibwengo. Kijiji kina laana hiki. Hiki.
Uanze bado unanidhulumu bado haki ya Mungu bado. Haya, uanze.
Wewe fanya basi nani?
Alafu wewe angalia makini.
Ukizinga huku jua unaliangalia.
Bora hapo kumbe hapa naijua ni nini. Uanze bado unanidhulumu bado haki ya Mungu bado. Haya, uanze.
Wewe Mapesa, kuna nini? Mbona
Jamani, hapa kijijini kuna majini mapya yanapiga watu balaa. Nimepigwa na mtu asiyeonekana kabisa. Kwa hiyo nawaombeni wanahimaya wangu, kuweni makini sana.
Mapesa, umeona majini tu na bado yaani mwaka huu utaona mpaka vinyakula na vinyamkela.
Mwasiti, wacheka tu, cheka tu na huo mdomo wako. Ipo siku huo huo mdomo wako ndo utautumia kulia. Oh.
Yaani leo nimemkomesha. Hakuna cha majini wala nini, nimemtandika mimi mwenyewe. Nambari yake.
Mazuri. Kwanza nikiangalia hali ya hewa naona kama hapa alizeti zimechanua kama hivi. Mjini huwezi kuona vitu kama hivi.
Ni kweli.
Alafu pia mjini viwanda vingi, kwa hiyo tunavuta harufu chafu, na ndio maana asilimia kubwa ya watu tunaoishi mjini umri wetu unakuwa ni mfupi.
Huku kuna vitu vizuri, lakini pia huku unaweza kupata vitu asilia.
Ya, ni kweli.
Wanyama wazuri ambao kule haonekani huku tunawaona. Mimea ambayo kule haionekani huku tunaiona.
Ni kweli.
Huku kuna mabadiliko fulani.
Kwa ujumla tu maisha ya kijijini ni mazuri.
Mazuri. Pametulia, kuna amani, upepo mzuri.
Unaona bwana? Oh, kitu chochote utakachotaka nakuja tu bustanini unakifanyia.
Samahani kaka, tulikuwa tunaomba utusaidie usafiri, tunafika kijiji kimoja hapo kinaitwa Iluluma.
Nyie wapumbavu ni. Iluluma kijiji kimejaa uchawi kile. Nyie mnaenda kufanya nini? Mmesema mnaenda Iluluma? Eh?
Ndio.
Okay, basi haina shida. Twende. Usinishangae sana. Wala usiwe na hofu ya macho yako. Ni mazima kabisa. Huyo unayemfikiria ndio mimi.
Na hapa kijijini mmefuata nini?
Mambo yaliyopo hapa kijijini unayoyafahamu wewe ni robo.
Pasaka, umerudi?
Kwani mnafahamiana?
Tunafahamiana. Huyu ni mwanahimaya wa hapa Iluluma, ila aliondoka na kwenda mjini baada ya utawala wa mjomba kuliwa na Bibi Rahma.
Brother, inaonekana kuna siri kubwa sana kwenye hiki kijiji.
Huko unakoelekea si salama, ni bora tuongozane.
Sawa.